Twende basi geto. Sasa unazingua nini na wewe wakati unajua mimi sina geto? Twende geto lako. Mimi kwa
Muda sasa hivi ushaenda bana, mimi na wewe nyumbani.
wewe unazingua, mimi pale getoni kwako, mimi pale nikijaga pale. Twenzetu basi na wewe baby.
Hamna, mimi sitaki bana.
Na sasa ndo unanigeuka sasa. Sasa ndo nini?
Mimi sijakugeuka ila naogopa sasa hivi muda umeenda.
Mchum sasa ili nijidai. Mchum basi kama unakuwa mbona kama aleta nkuchumi mfumba macho.
Ah bana, mimi sitaki.
Na wewe sasa ndo nini sasa hivyo? Mchum basi na wewe. Ah, twende kwako.
Ah bana, mimi sitaki.
Wewe unazingua ujue.
Sasa si umesema kesho lakini.
Kwa kesho ndo nije.
Eh.
Wewe Khalist. Wewe. Nimekataza nini?
Nilikuwa namfundisha tebo ya pili.
Unamfundisha nini mtoto wangu kwa shule hapa juu wewe? Na huyu mshenzi mzee kakimbia. Nikimkamata kwa babake na mamake namjua. Naenda napiga fimbo. Khalist, kinachokufanya wewe unachelewa kurudi nyumbani, kinachokufanya wewe unafeli masomo, kumbe ni ujinga unaofanya, si ndio? Unakaa na wasichana uchochoroni.
Hamna mjomba.
Ushaanza kujua vichimo utamu sasa hivi umeanza kuwa jeuri, si ndio? Eh?
Hamna mjomba.
Sasa ngapi?
Ngoja niangalie kwenye simu. Saa 10.
Huu muda ulitakiwa uwe wapi?
Niwe nyumbani najisomea.
Kwa hiyo hauko nyumbani, uko mtaani. Kwa maana hiyo nyumbani hakuna kazi za kufanya. Umeamua kuja mtaani. Eh?
Hamna mjomba, nisamee, sitarudia tena mjomba.
Nikusamehe kwa kosa hili.
Nisamee.
Haya, tufanye likosa, nimelisamehe. Juzi umelala wapi? Kwa sababu hii unaanza kunionyesha tabia mbovu mapema kabisa. Juzi umelala wapi? Juzi hujalala nyumbani. Niambie juzi umelala wapi? Maana kila nikikuita ili tuongee unanikwepa kwepa, unapita hapa, unapita hapa, unatokea hapa, unatokea hapa. Juzi umelala wapi?
Mjomba, tulilala shule, tuliambiwa.
Wewe usiniletee mambo ya kijinga. Umelala wapi juzi?
Nakwambia ukweli, kuna nani?
Sema sasa ukweli hapa nielewe. Nani? Sema basi.
Kuna mwanamke, kuna mama mjomba kanirubuni.
Nitakuumiza unajua wewe. Mama gani? Kakurubuni wewe. Wewe hujui kama unasoma?
Aliniambia atanunulia maandazi.
Aha, kwa hiyo nyumbani hakuna chakula mpaka unaamua kushawishika kwa sababu ya maandazi, unakula maandazi ya watu ili ulale na mijimama. Ukipata ugonjwa unafikiri nani atapata shida kama sio mimi mjomba wako? Wewe marehemu mamako sikanikabidhi wewe usome, uwe engineer, uwe na elimu kubwa kama mjomba wako. Kwa nini wewe unakuja kufanya vitu vya kipumbavu kama mjomba wako mimi kuvifanya? Eh?
Mjomba nisamee.
Siwezi kwa kosa hilo, siwezi kukusamehe sasa ninachokwambia kuanzia sasa hivi. Mguu wako mguu wangu tunaenda kwa hilo jimao, nipeleke sasa hivi hapa niende nikaongee nalo, nilinyooshe na lenyewe, liache kutembea na wanafunzi. Akikuharibia masomo wewe.
Mjomba, sasa hapo utakuwa uchonganishi.
Hakuna cha uchonga, nitakupiga, nitakufungua, nitakupiga mitama hata kama umekaa chini bado nakupiga mitama. Unanijua vizuri shughuli yangu. Mimi kama komando wa jeshi. Utakuwa njia wapi?
Mjomba tu eti huku hivi eti uwe
Huku huku. Huku. Haya. Twende kwa mama yako. Twende basi.
tunaenda.
Wewe fala nini wewe? Wewe hujui gharama ninazotumia wewe usome? Eh? Kwa mimi mjinga sana, napoteza muda wangu, napoteza hela zangu usome, unakuja kunifanyia vitu vya kishenzi shenzi vya ajabu ajabu.
Jamani, nini kwani? Kuna nini?
Huyu hapa.
Bora usiingilie, nipeleke wapi?
Huyu hapa.
Ndio huyu.
Kuna nini?
Usiulize kuna nini. Sikiliza, huyu mwanafunzi anahitaji kutimiza ndoto zake kama wewe ulivyotimiza ndoto zako. Sijui unanielewa.
Kama
Mimi natumia gharama kumsomesha huyu mtoto. Haya, umemfanya nini? Kalala kwako juzi huyu.
jamani, kwani kusaidia mtu kuna shida?
Wewe usiseme unamsaidia, unamsaidia unampotosha huyu.
Jamani,
Kuna miaka 30 unaenda unauza huko jela.
sikiliza kakangu nikwambie. Sijui kakaangu sijui kitu gani huyu mume wangu mimi hayupo.
Nisikilize.
Kwani kunisaidia kuna shida? Kwani huyu si mwanaume sikatimia jamani?
Hiyo una akili timamu? Kabisa uende ukatafute mwanaume wa kukusaidia kipindi mume wako hayupo, umchukue mwanafunzi wakati sisi tupo tunapita Mansamboy tunaonekana barabarani.
Mimi ningekujulia wapi?
Ndio nijue sasa hapa, unijue.
Ningekujulia wapi na kuuliza? Jamani, kanisaidia.
Unasema
Kanisaidia. Kwanza siku hizi vidogodogo ndo mali. Upo
mimi mwenyewe kidogo dogo sema basi tumieni sometimes na kwa mdogo sometimes mkubwa.
kwanza mimi naunguza mboga usinichanganye. Kama vipi muhamishe na vitu vyake aje, nimemuelewa.
Unaongoza mboga kitu gani? Na kufunga. Wallahi bilahi mamangu mzazi nakufunga.
Miaka 30, miaka 30 kwa miaka 30 ipi?
Unafungwa. Nakwambiaje?
Naunguza mboga ni.
Wewe unguza mboga, unguza jiko, unguza mwiko na kufunga. Sikiliza mjomba, wewe baki hapa, mimi naenda kumkanya huko ndani mpaka aelewe kwamba wewe ni mwanafunzi, sio mtu wa kukutania tania, kukuchezea chezea. Unahitaji utimize ndoto zako. Sawa mjomba?
Eka.
Shikilia msimamo wako, sirudi tena huko, labda nije niwe nakuja mimi. Sawa? Tulia hapo hapo.
Kaniharibia bikra tayari.
Kakuharibia, nakuharibia kweli kweli.
Eh.
Mimi naingia ndani. Naenda kumkanya.
Haya. Haya mjomba.
Yaani tulia, kuwa mvumilivu, ukisikia chochote usiongee chochote, wewe nyamaza. Sijui unanielewa?
Haya bali. Sawa mjomba.
Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Haya.
Haya.
Cheki cheki noma hapo.
Haya.
Sikiliza sasa.
Vipi?
Vipi nini na wewe? Sasa mbona unajiaibisha, unajishusha hadhi? Mtoto mdogo kama yule unakuja unamlaza nyumbani na wewe. Eh?
Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kubwa, yule mwanafunzi, watu wazima kama sisi ambao hatuna pesa.
Mwanafunzi angelala hapa kwangu mpaka asubuhi ningemuelewa.
Wewe umemuelewa?
Mwanafunzi kwa wanafunzi gani alikuwa na yule mtu mzima mwenzie?
Kama hajakwambia sasa, anaishi na mjomba wake ambaye mjomba wake ndio mimi. Damu yetu hii moja. Kama yule anaunga goli na mimi naunga goli. Kwa hiyo nikilala na mimi unanielewa kuliko yule, kwa sababu si mtu mzima mwenzio.
Wewe unajua muongo sana.
Ah, sija kuongopa kusema kweli. Hiyo dhambi hainipeleki motoni.
Kweli utakuwa na mimi.
Mimi nakwambiaje? Goli la kwanza natumia hata dakika 60. Hilo moja hilo. Bado la pili nilipia. Yaani unajua na tatu ndio jinsi ninavyochelewa. Hapa nakwambiaje? Mpaka kodi yako inaisha mimi. Nipo tunapush.
Sio unalipa ila unapushi tu.
Na kulipa ondoa wasiwasi, vitu vidogo tu.
Sasa mimi ndo natakaga watu kama nyie.
Nipigie mstari.
Wewe.
Nani mimi?
Unaongea na wewe, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Wewe ndio unamsemaga?
Ndio huyu.
Ndio jibu swali unapoulizwa.
Tulia basi sasa, mnanipiga.
Tulie nini?
Ndio mtulie sasa niwaelekeze.
Wasikiliza nikwambie. Yaani nishapata habari zako sawa? Sasa nashangaa leo nimekuja na kukuta hapa. Ehe, kinaendelea nini hapa?
Skendo gani ambazo unazijua kuhusu mimi?
Unajifanya hujui na kupiga
Ngoja kwanza sasa niambie. Skendo gani?
Wewe usiwe mbishi. Nisikilize vizuri.
Sasa ndo mnanishikaje sasa hivi?
Hiyo inaitwa kibindo. Umeelewa, usiwe mbishi. Cha msingi unaambiwa skendo zako zinajulikana, you have to cool down.
Brother sikiliza. Wewe unasemea kuhusu sijui mkeo. Si ndio hizo?
Ndio, si ndio umemfuata, si ndio?
Sio mimi, ni mwalimu wangu.
Mwalimu wako ndio kumfuata mke wangu?
Hey, hapa tu nimemsindikiza. Unafikiri mimi hapa nakujaga tu nakaa hapa ili kula kula doria nini, ili mwalimu wangu asije akanania kafumaniwa. Kumbe wewe ndio mkeo huyu.
Wewe acha ufala.
Mwalimu wangu yumo.
Unajitoa akili, eh?
Mwalimu wangu yumo ndani humo.
Yupo ndani.
Eh.
Huyo dogo anza akakimbia, twende na wewe.
Twende na wewe.
Twende. Sasa ndo kigambo gambo hivyo.
Wewe. Vaa shati pumbavu, unavua shati.
Tulia hivyo hivyo.
Wewe.
Fanya mpango wa mafuta.
Wewe unaona lako la wake za watu, si ndio?
Jamani, mafuta tena ya nini? Mimi msinikaangize.
Unauliza mafuta ya nini?
Mimi naliwaga chuku chuku.
Kumbe ushazoea eh?
Ah.
Umezoea eh?
Ndio michezo yako eh.
Utaweza sikuanguka.
Wa.
Jamani, naombeni jamani msamehe.
Tumsamehe. Tumsamehe.
Jamani, mwacheni mjomba.
Wewe huko. Hebu toka toka. Toka.
Toka.
Toka. Toka. Kwa sasa sikilizeni. Huyu
Wewe twende huko.
Jamani, ngoja ni kwanza jamani. Unajua ni swala la faragha. Tuko tunaongelea masuala ya kukopeshana vyombo hapa.
Ndio.
Mimi mua.
Muona vua shati hapo unapanda kitandani.
Ah, twende kukopeshana mbele kwa mbele.
Ah, sisi ndio tukopeshe.
Na sisi Wewe unakopesha?
Wewe tukopesha.
Nilikuwa na
Tukopeshe. Shuka chini.
Tukopeshe.
Mweke chini, mweke chini atembee.
Unaenda kukopesha.
Mjomba, mbona kundani kwani mjomba? Nimekuweka pale nilinde mjomba.
Amenipiga mjomba.
Wewe unakopesha, twende tukopeshe.
Mbona ukalala juzi jamani, mnanikamata mie.
Twende, twende, twende.
Kalala juzi ya Mungu nawaambia kalala juzi huyu.
Twende ukakopeshe vyombo.
No.
Wewe unakopesha vyombo twende.
Na itakuwa
Haya, niacheni basi, niacheni. Nyinyi mnataka nini? Ah, niachie sasa.
Unajua utakufanya nini?
Nishawaelewa haya. Nani anataka kwanza? Nani nani?
Naanza mimi.
Unaanza wewe, unaanza wewe.
Naanza mimi hapa.
Au unaanza wewe?
Mimi hapa.
Ah,
Kamata! Njoo. Wapi unaenda? Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mjomba wako kaondoka, mimi nadili na wewe wenzangu watani. Mjomba! Mjomba kitu gani?
Mjomba